Yani vile namalizia kuvuka, yeye huyu hapa na pikipiki yangu sasa ndo kanipamia panda kwenye tenki, pikipiki iliumia umia yani ndo nikavunjika mguu mimi mwenyewe nikapoteza fahamu, kadondokea kwenye mtaro.
Ukipokea wagonjwa 100, wagonjwa 60 kwenye kitengo chetu cha dharura watakuwa ni ajali za barabarani.
Je, unafahamu ya kuwa takriban ya watu milioni 1.19 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali za barabarani? Ndiyo, hii ni kutokana na ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO iliyotoka Disemba 13, 2023. Hali hii ni mbaya zaidi katika mataifa yenye kipato cha chini na cha kati ikiwemo Tanzania, ambapo asilimia 92 ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani hutokea katika mataifa hayo na kufanya swala hilo kuwa tishio la afya na ustawi wa jamii duniani kote.
Miundombinu duni ya barabara, uzembe wa baadhi ya madereva, sheria na sera dhaifu za usimamizi wa usalama barabarani zinatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za jinamizi hili linaloendelea kutafuna nguvu kazi ya taifa.
Visababishi vingi ni vinatokana na mtu mwenyewe. Na mtu mwenyewe maanake nini? Maanake ni kutokufuata sheria za usalama barabarani. Hicho ndio kisababishi kikubwa. Kwa hiyo watu kunywa pombe au vileo na kuendesha magari au bodaboda, kwenda mwendo kasi, kuendesha bila uzoefu wa kutosha. Wakati mwingine unakuta anaendesha lakini amechoka, anapambana na kutafuta fedha lakini amechoka, anakesha, kwa hiyo anasinzia barabarani. Lakini ukiacha mtu, lakini pia na miundombinu inaweza kusababisha kwa kiwango kikubwa. Barabara zenye mashimo nyembamba, watu wanapigana, matuta makubwa na vitu vingine vingi.
Ila katika sababu zote hizo kubwa zaidi ni vyombo vya moto. Unaona, unaendesha chombo cha moto hakijakamilika, ni hakijafanyiwa service, unaona, ambayo nikizungumzia service ni service kwa ujumla, ni kwa kikaguliwe. Ndio maana sasa hivi kuna utaratibu wa mabasi ya mikoani, kila ikianzisha ruti ya kwenda mkoani na inachekiwa, yani inaangaliwa kila sehemu inaangaliwa. Lakini kwa upande sisi bajaji, bodaboda, hiyo kwetu sisi haipo, unaona, labda pengine mpaka daladala, hiyo huo utaratibu haupo.
Nchini Tanzania, jumla ya watu 7639 wamepoteza maisha kwa ajali za barabarani katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2019 hadi mwezi Mei 2024. Katika kipindi hicho, ajali za barabarani zilizotokea zilikuwa ni 10,093 na majeruhi walikuwa 12,663, miongoni mwao wakipata ulemavu wa kudumu.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto pamoja na alama za barabarani. Madhara yake tunapoteza nguvu kazi kubwa sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kwa uzembe unaoweza kuepukika, tunapoteza nguvu kazi ya nchi yetu, tunapoteza watu wanaotegemewa. Katika kipindi cha miaka mitano, yaani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria magari binafsi ajali 3,250, vifo 2,090, majeruhi 3,177. Hebu fikiria mabasi ajali 790, vifo 782, majeruhi 2,008.
Vijana wenye umri chini ya miaka 40 wameonekana kuwa kundi kubwa linaloathirika zaidi na vifo vinavyotokana na ajali za barabarani kuliko magonjwa kama vile malaria, kifua kikuu na ukimwi.
Tunajikuta vijana kuanzia miaka 16 mpaka 45 ndo wanaumia sana na ajali za barabarani. Kwa hiyo kitengo chetu cha dharura kinapokea wagonjwa kila siku ya Mungu. Na wagonjwa kinaopokea wanatokana na visababishi mbalimbali. Kwa hiyo visababishi vingine ni ajali, Sababu zingine ni stroke, kuanguka, kukatwa na mashine viwandani, kuteleza majumbani na sababu zingine ziko nyingi tu. Ndio hao tunaokutana nao. Kwa hiyo ni kila siku lazima tukutane na watu. Kitengo chetu cha dharura kinapokea wagonjwa 25 mpaka 30 kwa siku. Yeah. Na kati ya hao 60% ni ajali za barabarani na 40 ni hizo ajali zingine.
Edward Masele ni kijana anayeishi na ulemavu uliosababishwa na ajali. Ulemavu huo umekuja kama taswira mpya, kwani umesababisha kufifia kwa ndoto zake kulingana na hapo awali kabla ajali hiyo kutokea.
2008 nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao niliweza kupata ajali na nilipoteza karibia 3% au 2% ya familia, kwa sababu kwenye ajali hiyo nilipoteza bibi yangu, mwangu mdogo, wadogo zangu watatu, lakini pia na baba mdogo lakini nilipoteza pia kiungo. Pia kwa namna hiyo pia iliniathiri pakubwa, kwa sababu nilikosa familia na nilikosa kiungo ambacho kama ningekuwa nacho kingenisaidia sana, lakini nitengenezea pia maumivu kwenye mwili. Ukiachana maumivu, ni namna gani inakukosesha, inakuharibu kisaikolojia, lakini pia inakutengenezea tuseme ulemavu ambao ni wa kudumu zaidi.
Ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO ya mwaka 23 linakadiria kuwa gharama za kila mwaka za ajali za barabarani nchini Tanzania kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 1.1, ikijumuisha dola za Marekani milioni 600 kwa gharama za huduma za afya na upotevu wa uzalishaji. Hali hii husababisha upotevu mkubwa wa rasilimali watu na kuathiri uchumi wa taifa.
Ajali za barabarani husababisha hasara mbalimbali kwa watu binafsi mpaka kwa serikali kwa ujumla. Mojawapo ikiwa ni uharibifu wa miundombinu, ambapo kwa upande wa serikali inakuwa ikishatengeneza hiyo miundombinu inakuwa inajua kwa kipindi fulani itatoa kipaumbele katika maeneo mengine, lakini pindi inapotokea ajali, maana yake eneo lile tena serikali itabidi kuweka resource, rasilimali pale ili kuweza kuparekebisha, na hivi unakuwa inaleta hasara. Madhara mengine ya kiuchumi, kushusha uchumi binafsi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, hasa kwa wale ambao ni wahanga wa ajali husika, ikiwemo kuongeza utegemezi, lakini kwa upande mwingine kwa mtu mwenye chombo chake anakuwa amerudi nyuma kwa namna fulani. Mathalan, tukichukulia mfano kwa ajali za magari ambayo yanatumika moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi, ikiwemo usafirishaji wa bidhaa mbalimbali, kwa mfano mafuta. Ikitokea, maana yake kunakuwa kuna hasara kubwa ambayo imejitokeza kwa yule mmiliki wa chombo na mmiliki wa mzigo.
Ajali husababisha madhara makubwa kwa ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wa mwathirika wa ajali, kwani wengi hupoteza mali, fedha na hata kazi kutokana na kuuguza mgonjwa.
Yaani mpaka hapa imeshanigharimu pakubwa sana, kwa sababu nilivyopewa hizo taarifa kwamba yuko Muhimbili kavunjika mguu, nimeacha kazi mimi, maana nilikuwa ni dereva namuendesha mchungaji. Nimeacha kazi yangu na mtu hawezi kunivumilia, lazima atafute mtu mwingine, ana mishemishe zake, anataka kwenda huku na huku. Kwa hiyo imeniathiri mimi, nimepoteza kibarua na isitoshe mimi mwenyewe wazazi kama hivyo walikuwa wanategemea angalau kidogo, akikwama nao tunawasaidia, yeye mwenyewe anawapushi. Kwa hiyo imeniathiri sana tu, na ni kazi kumuuguza mtu, kwa sababu siingizi chochote sasa hivi, hela inatoka, hela ingii.
Pale anapopata ajali lazima atalazimika kwenda hospitalini au kifaa kitalazimika kwenda. Kwa lazima atachukua hela ambayo atatumia hela ambayo haikuwa kwenye budget, ataenda kuitumia huko. Kwa lazima maendeleo yake atarudi nyuma.
Maendeleo ya watu ni msingi wa ukuaji uchumi katika taifa lolote. Kukithiri kwa ajali za barabarani kunahatarisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Tanzania.
Yaani kwa ujumla kama shughuli zote zimesimama yani. Sasa hivi shughuli ambayo naweza kuifanya labda kula tu. Kwa sababu hata kuoga siwezi. Kwa mfano yani nikitaka kwenda hata uani yani napata shida, lazima nitumie kiti. Hata kusema yani sasa hivi bwana nichukue hilo jiko, siwezi kutembea na magongo yangu, nikifika pale sasa nitabebaje hilo jiko? Labda ndo nisogezewe kama hapa bwana. Nao inakuwa ni hatari, yani napika hapa. Inakuwa ni hatari. Yani kiujumla siwezi kufanya chochote.
Wakati mataifa mengi ya Afrika Yakiendelea kukumbana na changamoto ya ongezeko kubwa la visa vya ajali za barabarani nchini Tanzania, wananchi wametoa wito kwa serikali kuongeza jitihada za dhati katika kuhakikisha inapunguza ajali za barabarani kwa kuboresha miundombinu ya barabara na kuweka sheria na sera kali ili kudhibiti ongezeko hili.
Ninawaomba Watanzania wote kabisa, na hasa wanaoendesha bodaboda vijana ambao ni miaka 16 mpaka 45, maanake hawa ndio wanaoumia sana, vichwa, migongo, miguu kukatika na kadhalika. Naomba wafate sheria za usalama barabarani. Zimeandikwa, spidi ni 50, imeshaandikwa.
Kwanza ushauri wangu kwa swala la usafiri huu wa barabarani, cha kwanza inabidi madereva wawe makini. Yaani naona hilo swala limekuwa sio, yani watu hawatulii mkazo. Kwa mfano hapa kama hivi unaona kivuko kiko pale, yani mtu kusimama na kumfanya mtu avuke inakuwa ni ngumu sana. Yani ilikuwa ni swala la huruma pia na yenyewe litumike sana hapo.
Kwa hiyo ni chimbuko kubwa la ajali ni elimu ya matumizi ya barabara, ambayo hii elimu ingekuwa ni vizuri ingetolewa kwa watu wote, kuanzia waendeshaji na watumiaji. Ya sasa tungeanza mashuleni kuitoa hii elimu, ili hata yule ambaye hana uwezo wa kuendesha awe na uwezo wa kujiendesha yeye mwenyewe barabarani. Mimi nahisi tukifanya hivyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa. Elimu ndo njia ya kwanza ya kudhibiti ajali.